Kwenye kikosi chako. Yanga wameenda na hiyo falsafa, wamembakiza Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya Abbas, Duke Abuya kwa kuongezea mikataba mipya. Uongozi wa Yanga umeona kitu gani kwa wachezaji hawa? Lakini pia msimu unaofuatia una matarajio gani kwa aina ya usajili ambao unafanywa na Yanga, lakini pia wachezaji ambao wameendelea kusalia kikosini?
Uongozi wa Yanga, uamuzi wao kuwapa mikataba mipya wachezaji hawa ni kwamba wameshuhudia namna ambavyo walivyo invest muda na gharama za usajili walivyowaleta katika kikosi cha Yanga umelipa kwa kiasi kikubwa. Usajili wa Mudathir Yahya kutoka katika klabu ya Azam, usajili wa Duke Abuya kutoka Singida Black Stars, usajili wa Pacome Zouzoua pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, wote kwa pamoja katika nyakati tofauti ambazo wamekaa ndani ya Yanga wameweza kuifanya Yanga kuwa timu tishio katika mashindano ya ndani. Sasa investment ambayo waliifanya Yanga bado haijalipa katika sehemu moja ambayo ni ya kimataifa zaidi, na ndio ambao wanaiangazia katika msimu unaofuata 25 26. Na kama ambavyo rais wa Yanga Engineer Said Hersi alivyosema ya kwamba katika msimu uliomalizika hawakufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, lakini ndani walifanya kufagia makombe yote ambayo yalikuwa mbele yao. Kwa hiyo ambacho wamekifanya Yanga ni kitu kizuri, kwenda kutimiza lengo la kufanya vizuri kimataifa, lazima kwanza uhakikisha wachezaji wako bora wenye kiwango cha 100% katika kile kikosi cha kwanza wanaendelea kusalia ndani ya Yanga. Kwa hiyo usajili ambao umefanya Yanga, ukiachana na ambao wameingia wakiwa ni wachezaji wapya, hata hawa ambao wamebakizwa ndani ya Yanga pia ni usajili mwingine bora kabisa ambao wananchi wameufanya. Sasa kuelekea msimu unaokuja ambao utakuwa ni mgumu zaidi kwa upande wa mabingwa hawa watetezi, wakiangazia kutetea ubingwa wao wa ligi kuu, lakini pia makombe mengineo ya ndani, pia wapinzani wao wamejipanga vizuri kabisa, na ndio maana sikushangaa kusikia kwamba hawa wachezaji wamesalia, kwa sababu watasaidia kwa kiasi kikubwa kupambana vyema na wapinzani ambao nao wamejipanga vizuri kuelekea msimu ujao.